Ya Hindi, na baada ya kusambazwa kwenye hizi nchi zilizoko pembezoni mwa bahari ya Hindi, hizi dawa zikishaingia kwenye hizi nchi ikiwemo Tanzania, baadaye sasa zinaanza kupelekwa kwenye maeneo mbalimbali kulingana na zilipoagizwa na wafanyabiashara mbalimbali hizo nchi, na zinatoka zinasambazwa kwenye nchi nyingine ambazo ziko mbali na bahari, kwa sababu heroin, hasa heroin na methamphetamine, kwa sababu ni dawa zinazosafirishwa kwa wingi, huwezi kusafirisha kwa njia ya tumbo au kwa ndege.
Haitulii.
Mara nyingi wanatumia haya majahazi. Zikishaingia kwenye hizi nchi kavu, ndo zinaanza sasa kusambazwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo kukamata jahazi hili ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu limefanya kazi takriban miaka 28 na lina uwezo wa kupakia tani 8 na zaidi na kusambazwa kwenye hizi nchi. Kwa hiyo tumekata cheni kubwa, tumekata mtandao mkubwa wa dawa za kulevya. Na tunachokifanya sasa hivi kama tulivyosema, plani ya mwaka huu wa 2025 ni kutumia teknolojia zaidi kwa kushirikiana na nchi mbalimbali ili tuweze kuhakikisha kwamba majahazi mengineyo, kwa sababu sio hili peke yake linaloleta dawa za kulevya, yapo na mengine, ili kuhakikisha kwamba tunabaini mitandao hiyo yote na kuweza kuikamata. Lakini kama mwaka jana tulivyoeleza awali kwamba tunayo orodha ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya na tunaendelea kutumia ile orodha kuhakikisha kwamba tunawapunguza, tunawakamata wote na hakuna atakayebaki salama. Ndio hiyo hayo mafanikio tuliyopata kwa mwaka huu 2028, tumeona kiwango 2024, mwaka 2024 tumeona kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulizokamata kinazidi kiwango cha mwaka 2023. Ni kutokana na kubaini ile mianya na mitandao ya dawa za kulevya, na hadi sasa hivi kwenye orodha yetu tumeshakamata asilimia kubwa sana ya wale ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, na baadhi ya walio wengi wamekimbia nchini, wako kwenye hizi nchi mbalimbali, na tunaendelea kufuatilia huko. Ndio maana tumesema kwamba itabidi sasa tuongeze zaidi ushirikiano na nchi kimataifa ili kuhakikisha kwamba tunawakamata wote waliokimbia nchini na wanaendelea kufanya biashara za dawa za kulevya wakiwa nje ya nchi. Na kama tulivyoahidi, hakuna ambaye ataendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania akabaki salama. Tutahakikisha kwamba tunawakamata wote ili nchi yetu iendelee kuwa salama, iendelee kukua kiuchumi na kuwa na Watanzania wenye afya wasiotumia dawa za kulevya. Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye mamlaka ya dawa za kulevya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinapungua nchini. Kwa mara ya kwanza, ninyi wenyewe ni mashahidi, dawa za kulevya yaani heroin zimepungua sana nchini, na ndio maana mmeona kwenye hivi vituo vya multi-clinic wengi wamesajiliwa kule wanaopata huduma ya matibabu, lakini pia wengi wanahangaika kutafuta dawa za kulevya na wengi wamejaribu kuanza kutengeneza dawa za kulevya wenyewe ambazo ni fake hapa nchini na tumewakamata tayari. Kwa hiyo ninyi wanahabari, tunaendelea.